Filamu inafahamika kwa jina la The Bluff. Hii ni filamu ambayo imeigizwa na Priyanka Chopra. Filamu hii imejaa action, brutality. Kama unajua zile movies zenye mauaji ya kutisha, watu wanachinjana na watu wanakatana. Na hii ni one of the best performance kutoka kwa Priyanka Chopra. Priyanka Chopra tumemfahamu kwenye movie za Kihindi, alikuwa ni mtu fulani hivi mlaini mlaini, movie za mapenzi. Lakini kwenye hii movie Priyanka ameitendea haki kwa sababu ameonyesha action za hali ya juu, lakini pia ni filamu ambayo imeingiza mkwanja mrefu. Lakini tusisahau kwamba producers wa hii movie ni wale walio produce Avengers Infinity War pamoja na Avengers Endgame. So you can expect something good. Hii filamu bwana inamzungumzia mwanadada mmoja anaitwa Mariam au Maria, lakini humo walikuwa wanamuita Bloody Mary. Yeye alikuwa anaishi kwenye kisiwa fulani na familia yake, akiwa yeye, mume wake, mtoto pamoja na wifi yake. Sasa kwenye kile kisiwa alipokuwa anakaa, mume wake aliondoka kwenda kusail, yani alienda na boti huko kutafuta vitu. Enzi hizo mnamo mwaka 1840 na la kipindi hicho kulikuwa kuna Pirates of Caribbean, wale walikuwa wanaenda wanaiba mali, dhahabu na kuzienda kuziuza sehemu nyingine. Sasa yeye Mary alikuwa na mtu ambaye alimuibia dhahabu zake halafu akawa amezificha. Kwa yule mshikaji anazitafuta zile dhahabu kwa hali na mali. Akakutana na mume wa Maria. Alipokutana naye akaua kile kikosi kizima, alafu akamteka yule mwanaume akamwambia hivi, nipeleke dhahabu zangu zilipo. Sasa huku nako tunakuja kuonyesha kwamba Maria wakati anaendelea kuishi na familia yake vizuri, wanakuja kuvamiwa na watu. Kinatokea kisanga kimoja kikali sana. Hapa bidada alizichapa mkono, aliwatandika watu mpaka aliongea hadi Kiswahili. Kama umefuatilia movie utakuwa kuna sehemu umesikia alimwambia mwenzake, basi basi niangalie.
Basi, basi! Niangalie.
Ile sehemu alikuwa anamwambia mshikaji ambaye alikuwa anaongea Kichichewa, na unafahamu lugha za Kiafrika nyingi ni Kibantu, kwa Chichewa na Kiswahili vinataka kufanana fulani hivi. Sasa baada ya kile kisanga kutokea, wale jamaa wanakuja kuvamia kile kijiji, wanamtafuta yule Maria na zile dhahabu. Maria akaona sasa hii swala lishakuwa gumu, akaichukua familia yake na kuipeleka sehemu ambayo wanaita The Bluff, ambapo huko ilikuwa ni kama pango. Lile pango walivyoingia mle ndani, walienda kutulia mle ndani, wakatega mitego yao yote, alafu Maria akapanda juu sasa kwenda kuanzisha kisanga na yule mshikaji. Hii ni filamu ambayo ina action nzuri sana, ni moja na moja ya waigizaji walioigiza kwenye filamu. Mshikaji ameigiza kwenye The Boys, mauaji ya kutisha, ameua sana kwenye The Boys, lakini pia anakuja kuigiza kwenye Mortal Kombat 2 ambayo inatoka hivi karibuni, lakini pia tumemuona kwenye filamu nyingi ambazo ameigiza akiwa ni mtu ambaye ni anapigana na ana roho mbaya, lakini kwenye filamu hii ya The Bluff ameonyesha ukatili wa hali ya juu. Na Priyanka Chopra, shout out kwake kwa sababu ameweza kupigana kwa kiwango cha juu, japo baadhi ya scene nyingi zimeshutiwa kwenye blue screen. Ukiangalia behind the scene walikuwa wanashoot kwenye blue screen, lakini bado unaona kwamba Priyanka Chopra amefanya kile ambacho aliambiwa akifanye na ameitendea haki filamu hii ya The Bluff. Mimi sitaki kukuspoil na kuelezea story kwa undani kwa sababu nilichokwambia ndio story inavyo. Haina mambo mengi. Ni kwamba tu mshikaji anatafuta dhahabu ambazo aliibiwa na Maria, ambapo ile familia ilikuwa haijui kama Maria amewahi kuwa ni pirate, mmoja kati ya wale ma Pirates of Caribbean wa enzi hizo, na yeye aliwahi kushiriki kwenye hizo mission na aliwahi kuiba dhahabu na hakuwa nazo. Kwa hiyo jamaa anazitafuta. Sasa amefika pale, ameua kijiji kizima kwa lengo tu la kuzipata zile dhahabu. Lakini pia kuna story behind kwamba kumbe Maria na mshikaji walikuwaga na mahusiano zamani, na yeye ndo aliyemchukua Maria na kumlea na kumfundisha ule wizi wa mali na kumfanyia kila kitu, lakini Maria akachukuaga zile mali akaondoka nazo akawa amemtoroka mshikaji. Kwa hiyo mshikaji ana visasi viwili, cha kwanza cha kusalitiwa kuibiwa mali, lakini pia cha pili kusalitiwa kwa sababu alimlea Priyanka akamtunza na kumfundisha ule wizi mpaka pale pafikia, lakini mwisho wa siku akamsaliti. Ni filamu nzuri sana, rate yake ni 6.5 kutoka IMDb na bado inaendelea kuendelea kupata rates na mauzo yameenda vizuri na iko Prime Video. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. See you next episode. Bye bye.